Bwana asifiwe tena. Habari ya huko? Naamini uko mzima, huna neno, naendelea vizuri. Sasa nilikuwa nazungumza habari ya huko Saudia, kazi yenye nilikuwa nikifanya. Nilikuwa nikilala chini kwa baridi sana. Hiyo nyumba iko na ghorofa 4. Huko kuna mashini ya kuchemsha nyumba ipate joto. Kwa hivyo hiyo mashini ilikuwa huku kwangu haifiki joto. Kwa hivyo ilikuwa ni baridi mno, baridi tena sana, ambayo ilikuwa mimi nikilala nalala kama sungura, yaani nusu nimelala nusu niko macho, kwa sababu kuna baridi kali sana. Sasa tuliendelea na ule mama na hiyo shughuli ya kuwa tulikuwa nafanya hiyo shughuli, mwenzangu akaja akachukuliwa akapelekwa kwa rafiki yake. Alisema atarudisha kwao, lakini hakurudisha kwao, akapelekwa kwa rafiki yake. Alipofika, kabla kwenda, akamwambia huyo msichana, achana na nguo zako zote, usiende nazo hizo nguo, usiache, uende wewe hivyo, nguo tutakuletea. Sasa hizo nguo mimi nikamuuliza huyu mama itaenda na nani? Akasema itaenda na traffic police. Kumbe huyu mama alikuwa anataka hizo nguo achokora aone ni nini imeibiwa yake. Akachokora hiyo bagi yake yote mpaka akamaliza zenye mfuko, anaingiza mkono mfukoni, anaangalia kila kitu aliangalia. Sasa akarudi kumpatia huyu mama maneno, mama wa bwana yake, yaani mama mkwe. Asema mwana msichana si mzuri, unaona sasa hafanyi kazi vizuri. Sasa ule mama alikasirika, na hapo ndio ugonjwa wake ulizidi, maana alikuwa na ugonjwa lakini alikuwa anaweza kutoka akaenda chooni na akarudi kulala, lakini siku hiyo akaanguka. Alikuwa anakunywa kahawa akaanguka. Mimi sikujua, nikitokezea huko nikakuta huyo mama ameanguka hapo chini, yani alikuwa ameketi chini na ameanguka hapo chini na ameshikilia hiyo tamru mkononi. Nikamnyanyua nikamweka pale kitandani. Kumbe ule mama vile alianguka hivyo ndio alikuwa amepooza upande mmoja, na mimi sikujua. Wakamchukua tukaenda sote hospitali, mimi na huyo mama, na uruhusiwi kwenda na huyo mzee wa watu peke yake, ni mpaka huyo mama naye awe ndani ya hiyo gari. Lakini siku hiyo nilienda na huyo mzee na huyo mama mpaka hospitali ya private. Akaenda kutibiwa huyo mama huko. Kaulizwa jina lake anaitwa nani, akasemekana anaitwa Sarai. Akaanza kutibiwa huko. Alipoanza kutibiwa huyo mama hakupata nafuu, aliendelea tu kugonjeka, akagonjeka, akatibiwa, akakaa hospitali miezi 6, ikashindikana, akaletwa tena nyumbani. Alipokaa hapa nyumbani tena wakaona ugonjwa inaendelea kuzidi, wakamchukua tena wakampeleka hospitali ya government, maana ile ilikuwa ni private. Akatibiwa tena kwa miezi 6. Sasa huyu mama alisikia vibaya wakati aliambiwa huyo msichana Indonesia ni mbaya, wacha aende, tutabaki na wewe, ndio ugonjwa ilimzidi. Sasa wakamchukua msichana mwingine tena Sri Lanka. Huyo msichana alipokuja hapo ikasemekana huyo anapiga simu sana, hatakikani, maana yeye alikuwa na simu yake kidogo, sasa amepigiwa simu, hasemekana hawa ni wazinifu, si wazuri, kwa hivyo hatakikani hapo. Akaondolewa huyo, akaletwa mwingine. Aliyoletwa anaitwa Deterech, lakini alipofika hapa anageuzwa anaitwa Dudu. Yaani Deterech ni jina la Kikristo, haitakikani jina la Kikristo huko. Hata mimi nilikuwa naitwa Rashid, nikiitwa Rachel nitakuwa nimeharibu maneno yao, kwa hivyo nikapewa jina naitwa Rashid huko. Sasa huyo msichana Ethiopia alikuwa anamshughulikia huyo mama, ndio kumbadilisha pampers, kumuosha na kumdunga hizo mashindano. Alikaa na yeye, huyo ndio alikaa na huyo mama mpaka wakati aliondoka, na lakini alikaa na yeye muda kidogo tu, kama miezi 2 tu. Huyo mama akaondoka akaaga dunia. Alipopelekwa hospitali ndio hivyo akaendea huko, hata akazikwa huko, hata mimi sikumuona tena. Maana mtu akikufa hakai, alikufa asubuhi kama sijui saa 11 hivi, kufika mchana tu kama saa 8 hivi ashazikwa tayari, apelekwa kwa mochari tu muda kidogo hivyo, watu wakipigana pigania huko simu. We, hapo ndio nilishangaa.
Hapo walikuja watu wengi sana, magari yalikuwa yamejaa ya kila aina nyumba hiyo, na wanafanyanga hiyo kwa siku 3 tu. Wanaleta chakula, watu wanakula hapo kwa siku 3, marafiki wananunua chakula wanaleta. Oh, nasikia tu mimi leo ndio natandika supra. Supra inaletwa ni ile karatasi inatandikwa chini, alafu inapangwa chakula kwa siku 3, wanakula makahawa na wanakunywa kahawa, wanakula siku 3, kawa hiyo kazi imeondoka, hema inabomolewa. Sababu mimi niliona hema imejengwa, nikauliza hiyo mama, hema ni ya nini? Akaniambia pale kumefelewa baba mtu na inajengwa hema hivyo. Watu huko hawalii kama vile sisi tunalia hapa, tunalia, tunasema huo mtu wetu ameondoka. Huko wanajenga tu hema, alafu hata kama wanalia wanahuzunika tuko ndani ya nyumbani, wanalia wakifuta machozi yao huko na makamasi kupandisha juu, na hawalii. Lakini uchungu ni uchungu tu, ukifelewa umefelewa, hakuna cha kuwa huyu pengine alikuwa ni mzee ama alikuwa ashakula chumvi ya kutosha, kwa hivyo hawana haja kulia, wanalia. Hata huyo mzee alishikwa na homa huyo babake mtu, maana huyo mama alikuwa amezaa watoto 5, wasichana 3 na wavulana wawili, mmoja alikuwa Riyadh. Sasa walipigania simu wakaja, na huyo mama alienda kuoshwa na wasichana wake. Kitu kilinishangaza, wasichana yake ndio wanaenda kumuosha kwa nini? Hata nikashangaa. Lakini mimi nikawa najionea tu mambo tofauti tofauti huko nilipoingia. Sasa na huko sisi tukiingia huko, sisi tunaambiwa tunavaa habaya, kwa sababu habaya na tunafunga hijabu, tunafunga kitambaa round, upakishe tu uso tu peke yake. Usipofanya namna hiyo, ukipatikana na polisi unafungwa, unawekwa jela miezi 3. Kwa hivyo ukifika unachekiwa bagi yako, ukimaliza kuchekiwa bagi yako, hata kama ataenda kununulia nguo akununulia na hiyo habaya. Alafu sasa ndio maisha unaendelea. Kwa hivyo usafi ya huyu mama mimi niliendelea naye. Huyu mama alikuwa akienda kazini, akitoka kazini anapika, kumaliza wanalala pale kwa kiti wote, watoto na hawa wanalala kwa viti. Sofa seti nyingi tu pale, karibu pea 6 iko hapo, wanalala kila mtu pale. Wengine wanalala huko kwa room, wakiondoka unaenda unapanga panga tena vizuri. Sasa siku moja mtoto akakaa kwenye ile sofa set. Walipoondoka wazazi wake wakaenda, mimi nikaenda ati nifanye usafi hapo, mtoto akakataa, hakuna haja kukaa hapa, na wewe huko huo unafukuzwa tu kama umbwa. Wakikukuta jikoni, out, out, out. Utakikane kukaa karibu na hao watoto, unafukuzwa tu. Mpaka nikawa nimekerwa, nakerwa na hiyo kufukuzwa fukuzwa. Out, watoto wangu wanataka kupika chai. Sasa unaondoka, unawawacha wapike chai yao, wakimaliza ndio unakuja kufanya usafi. Vyombo inaoshwa nyumba hiyo nyingi nyingi nyingi. Kwanza kama wameshinda nyumbani hawaendi shule, we utaosha vyombo mpaka uchoshe na mpaka uchoke na nguo huko, kufua na kupika pasi. Na kuna watoto wake wanasoma, walikuwa wanasoma Jazan University. Watoto wa huko wanasoma kwa sababu ya sheria zao walizoweka, hakuna mtoto kukoseka, wanasoma tu mpaka wanamaliza university. Sasa waliambiwa huko msifue nguo zenu, huwa mkikaa mkamrundika tu, ikifika wiki mnaleta huko inafuliwa na kuna mtu anafua. Sasa siku moja nikapelekwa huko, nikaenda kufanya usafi huko, na hao watu wanapenda kufungia watu ndani ya nyumba. Hata nyumba hiyo ikiwaka moto hauna mahali unakimbilia, wewe unawaka tu, unaungua tu hapa ndani mpaka unakufa. Wanakufungia ndani ya nyumba na wanaondoka na funguo, wewe unaendelea kufanya kazi. Sasa siku moja alikuta sufuria wao walipika chakula, walikuwa wametoka huko nje wakaenda kupika chakula huko nje, wakarudi, sufuria waliosha lakini haikung'ara. Ilibebwa hiyo sufuria kutoka huko Jazan mpaka huko nyumbani hapa. Nilisinywa mimi, akakuja akaweka Clorox, vyombo vya huko lazima viwekwe Clorox, nisukue. Nilisukua hiyo sufuria mpaka ikarudi nyeupe kama ambayo inatoka dukani. Yaani huyo mama kwa usafi huwezi kumfikia. Hiyo usafi iko ndani ya hiyo nyumba. Alafu hiyo nyumba unaosha vyombo, kila unaosha vyombo unaambiwa uweke Clorox. Saa zingine tu huyo mama anaweza, na watu mingi kijiko moja kila Ramadhani ikifika wataenda kununua vijiko vingine na visu vingine na visahani. Huyu mama ananunuanga tu kila wakati vyombo. Vyombo viko vingi tu. Sasa kuna vijiko vingine viko hapo.
Unakuta anatoa hizo vijiko kwenye hizo mahali inawekwa, anaweka kwa maji, anaweka Clorox, anaweka maji ya moto, naambiwa uoshe. Sasa mimi kama hayuko karibu, mimi nakuja na mwaga hiyo Clorox na mwaga maji ya moto naosha, na kama nimeondoa Clorox yote ndani. Kwa nini mama ananichoma mkono hivi? Nilikuwa nimeharibika mkono kwa sababu ya Clorox. Mkono imeharibika, imekauka, inajibambua tu kama ngozi ya mamba, yani mamba hivi. Ngozi yake yani iko rough sana, hata nikijaribu kujipaka mafuta hivi naumia uso kwa sababu mkono umeharibika, umechubuka. Saa yote niko ndani ya maji na huko kuna baridi kweli kweli. Vile nimekuambia hii nchi hiyo iko baridi. Iko baridi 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 tena sana. Sasa mimi sasa, na huyu mama alikuwa anapenda kunitesa. Yaani yeye ataenda kazini, atoke huko ajalala, amalize kulala ndio atoke aende nje. Lazima waende nje, sijui wanaendanga wapi. Waende nje, kutoka huko nje anakuja anapika ama anafanya vyenye anafanya, alafu saa 5 ifike usiku ndio anakuita, Rashid njoo. Ukienda chukua hizi nguo yangu ufua halahala, yani fua tofauti tofauti, hii nyeusi peke yake, nyeupe peke yake, na hizo zingine peke yake, na usifue na mashini, fua na mkono isije kaharibika rangi. Saa 5 ya usiku mimi nitalala saa ngapi? Maji ni baridi. Huyu mama kwa nini ametoka shuleni tangu saa 6 na kunipatia nguo anipatie, anakuja kunipatia saa hii imefika saa 5 ya usiku. Lakini nifanyaje? Na mtumwa ni mtumwa na anaonekana ni takataka, hana maana yoyote. Ni kama mimi situmii damu kama hawa, ni kama mimi ninatumia tu, yani ni kama mimi ninatumia mafuta, yani situmii damu. Basi kazi ikawa ni hivyo. Mtoto yake naye akaanza shule, alikuwa anapelekwa shule ya private, akatoa huko akampeleka shule yake yenye anafanya, yenye anafundisha mama ni mwalimu, madam huko shuleni, she is a teacher. Akampeleka huko. Sasa wakati alimpeleka private alisema nguo ya huyu mtoto akivaa leo usifue, kesho ufue, maana anaenda asubuhi mpaka saa 4 amemaliza shule. Sasa siku ingine mimi akaja akatoa nguo nikachukua nikarudisha huko kwa kapa, sikuangalia, sijui alikula peremende, sijui alikula nini, kama katone kidogo kakatone kwa hiyo nguo. Asubuhi yake huyu mama kwenda kuchukua nguo afalishe mtoto, alikuta hapa iko na tone. Akaniita, Rashid njoo. Nikaenda. Nilipoenda akaniuliza, kwa nini huyu mtoto, kwa nini nguo ya mtoto hukuosha? Nikamwambia hata nilikuwa sasa sikumjibu. Hiyo mama alinitukana na Kiarabu, haiwan. Yaani mnyama. Yaani nguo ya mtoto sasa itafaliwa, hiyo haifaliwi, hiyo ni chafu hiyo. Wao watu wanaweka usafi ile hujawahi ona. Basi alikasirika, akachukua hiyo nguo akaitupanisha huko, akachukua ingine akaenda naye shuleni. Bwanake alipoenda kumchukua yeye shuleni akampatia maneno huko njiani. Akamwambia huyo shagala akufua nguo ya mtoto, anaona hata mtoto ameenda na hii uniform ya zamani tu yenye hastahili kuenda naye. Msaki kuja nyumbani kama amekula mbuzi mbichi, anaanza kupiga kelele huko mlangoni. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kupata kelele. Akipiga kelele unatamani ardhi ipasuke uingie chini usisikie kelele yake. Anapiga ni kama atabomoa hiyo nyumba. Kelele iko fen hata malabs. Akaambiwa shufu dulap, yani angalia hapo kwa kaba. Akaenda, hii kwa nini kufua hii nguo? Akanitemea mate kwa macho. Mimi nami sikusikia vizuri, nikasirika. Kwa nini alinitemea mate kwa macho? Yaani mimi ananihesabu si kitu. Oh mama, baada ya kuona mzee yake amefanya hivyo, ndiye akaniambia ni Yawada ndiye alikuwa amesema kwa nini baba alichukua msichana wake wa kazi akampatia oshe huko kwa store na wewe huko. Yawada ni dada yake. Sasa mimi nikashangaa, maneno ya store inashikana na maneno ya nguo kivipi? Mbona huyu mama anafanya kama mimi sielewi ile kitu naambiwa? Na huyu mzee wako anaongea na Kizungu, huyu mama hajui Kizungu vizuri, ananiambia Kizungu, kwa nini hii nguo hukufua? Why don't you clean this dress? Why? Sasa Mimi nikakasirika, hata sikukula. Alipopika chakula yake mimi sikukula, nikamwambia sitakula. Nikakaa siku mbili sikukula, na mimi hapo ndio mwili wangu ulianza kusorotokea hapo. Sasa huyu mama alipata sasa nafasi ya kunitesa mimi kwa njia hiyo. Siku moja akaniambia niende nikaoshe huko mahali kuna hiyo mashine ya inaitwa makina, hiyo mashine ya kuchemsha nyumba. Nilifika huko nikamaka, na alikuwa ameniweka tu tangu asubuhi mpaka jioni sijakula chochote. Amekuja akalala, akasema leo hapiki, kashinda njaa. Nikaenda huko, ucha hiyo ni simiti imeingia fumbi huko mpaka imeshikana imekandamana, inakaa kama ambaye ni mchanga. Sasa mpaka uchukue kitu kwangure nayo ndio ufagie, ukwangure ndio ufagie. Nilifanya kazi hiyo na njaa, nilinung'unika. Nikasema huyu mama anataka kuniua nini? Yaani mtu badala anipe chakula nikule nishibe ndio nikafanya kazi, ananipatia tu kazi bila kukula. Na yeye anakula, wananunua chakula wanakula, wewe na wewe unashinda ukikula sahani moja, tena ni kidogo tu ya mtoto, kama mtoto mchanga. Akipika chakula anakupatia hii pacha moja ya mguu ya kuku, kuku amepika mbili. Hizo zingine zote wanakula huko, wanapeleka huko mezani, wanaweka hapo kwa supra, wanakula hao mpaka wapakishe, lakini wao amekupatia pacha moja tu ya. Lakini pia mimi hapo nilikuwa nashukuru kwa sababu mimi mali nilikuwa natokeza hata siku lingi kuku kila siku, lakini siku hiyo sasa nikawa nakula sina shida. Sasa ile chakula ikibaki ndiye anataka ukule hiyo, lakini hiyo yenye amepika yeye anakupatia tu kidogo kama ambaye hakuna, na chakula iko nyingi anapika tu paka wanakula paka inabaki, na yeye hataki kugusa chakula yake. Kama anaosha kuku, aoshe kuku yake mpaka amalize akipandika jikoni ndio akuite osha hapa na Clorox, unaosha na Clorox hapo, mkono inaendelea kuharibika. Lakini chakula yako usiguse, lakini yenye wamekula hao wamebakisha ndio wanataka wewe ukule. Sasa huyu mama tukaendelea namna hiyo. Sasa hapa kwenye huyu mtoto alikataa kutoka kwenye sofa nirekebishe, aliondoka, aliona wazazi wake wako karibu na kuja. Alipo ona hivyo akaondoka akaenda rumuni kwake. Mimi nikaenda huko sasa kupanga panga hiyo sofa zetu, akaingia tayari. Shufi shufi mafi shughuli sawete. Unaona hana kazi yoyote alifanya, amelala tu. Mzee akaanza kungoroma, akaanza kunipigia kelele. Umekuja hapa kulala? Hauna kazi ya kufanya, unafikiri hapa ni Kenya kwenu? Kenya, unakuja hapa kulala. Kwa nini ukufanya hii kazi? Ningejaribu kuelezea, hawasikii wewe. We mama akasema hapana hapana, huyu mtoto alikuwa amelala tu kwa rumu yake tangu kitambo, niende alikuwa amelala huko. Sasa nikawa hata sina la kujitetea, mimi nikupaka kunyamaza. Mzee akapiga kelele sana, simu ikaita. Simu yake ilipoita hata akupokea. Baadaye akaona heri apokee simu, akachukua simu akapokea. Alipopokea simu akarudisha mfukoni. Leta hizo simu zako mbili, walikuwa wamenipatia simu moja niwa nikitaka kupika kwa nyumbani nipike. Na nipewa na masharti pia. Nisipigie Abdalla na Abdalla Sisi, nipigie tu Abdalla peke yake, lakini si Abdalla Sisi Walid. Sharti hizi ni sharti gani? Sasa ikawa ni hivyo, nikitumana tu pesa ndio nipige simu, lakini siwezi kupiga simu. Nikawaambia watu wangu niko mzima, naendelea vizuri, yani ni kama uko shimoni. Alafu TV za huko zinaongea tu Kiarabu, redio za huko Kiarabu wanawekanga mara nyingi tu Korani kwenye redio. Leo mama anakusaidia tu Korani, ameenda zake kazini usiku yote Korani tu. Alikuwa na redio kubwa, kazi yake ni kuweka Korani tu. Sasa mimi nashindwa huwa anawekea nani hiyo Korani, na wenyewe hata hawana hiyo roho safi hiyo. Haya, sasa huyo mzee akanikipigia kelele hivyo, mimi pia hapo sikusikia vizuri. Mtoto ndiye amenikosea, akakataa kuondoka hapa nipange leo hii napigiwa kelele. Sasa wakati ule tulikuwa na ule mdada Indonesia, ilikuwa wakitoka nje namna hiyo, unakimbia unachukua miginesa, unaanza kufanya usafi, unachukua maji unaosha, wakirudi nyumba iko safi. Mimi nikasema nitaweza wapi hiyo kazi ya watu wakiondoka, we mimi niko mbio kufanya hivyo kazi. Mimi nikawa sifanyi. Akateta huyo mama, lakini baadaye akaja akaachilia. Nikawa siwezi. Nimesimama muda mrefu kupika pasi, nimekuja tu kukaa nikikula tena, unakula tu kama sungura, yani uko juu juu kama ndege sijui. Auli hata ukikula tu ukimaliza hivi umechomoka mara moja, unaanza kuosha vyombo. Ukimaliza ndio wewe unakimbizana na kazi nyingine, wameamka ni wewe tena ndio huyo, yani upumziki.
Wanasema Indonesia ni nzuri, ni nzuri, hakuna uzuri yote. Uzuri ni kuhangaisha, na alikuwa akilia hapo muda hiyo yote, alikuwa analiswa na nini kama alikuwa mzuri? Sasa kukaja kukaletwa hapo msichana mwingine Msilalanga. Huyu msichana Silalanga vile walimchukulia hana maana yoyote. Kwanza walimfanya kumsilimisha awe Muislamu. Yeye naye sijui kwa nini alikubali ujinga huo kusilimishwa. Alikuwa alitokezea huko Riyadh. Huko mwenye Riyadh alisema hana haja naye, atakaye achukue. Huyu kijana yake akamwambia mama, kwa kuwa wewe ni mgonjwa mgonjwa kila siku nitakuletea msichana wa kazi wa kukusaidia jikoni wa kupika tu. Akasema sawa, na akaenda kumpokea vizuri huko airport. Alipokuja kukaa na yeye wiki moja, akaanza maneno na yeye, na huyo alikuwa na simu ya huko. Sasa alikuwa akipiga, akifanyiwa maneno anampigia huyo mtu ambaye alimtuma huko. Sasa wakasema huyu tutamchinja shingo kwa sababu yeye ako na simu ya hapa. Sasa tukifanya kitu anatupinga saa yote kwa njia hii, kwanza tutafanyaje? Sasa siku moja tulikuwa kuna nyumba huyu mtu alinunua shamba mahali akajenga nyumba. Sasa tulikuwa tunaenda, walienda kufungua kuchinja mbuzi huko na kuchoma, wakaenda na huyo msichana. Sasa siku moja wakasema waje badala kununua vitu ingine, waje tuhamishe vitu zenye ziko maklasi ya chini tupeleke huko. Siku moja huyo msichana alikuwa ameweka chumvi kwenye maji au akisugua naye meno yake. Sasa walikuja wakapata hiyo chumvi kwenye maji, wakachukua wakaita polisi. Walipoita polisi hiyo mama akatuambia twende huko juu tufanye usafi huko juu. Tukaenda, mara tukaja kuitwa na huyo kijana wa hapo, njooni mnafanya nini huko juu? Njooni haraka haraka. Tukaenda tunasukumwa kama mbuzi. Nikashangaa kwa nini kijana amechafuka hivi, tumefanyaje? Twende twende. Akasema faeni habaya. Mama akasema haina haja wafae habaya, waende hivyo. Tukaenda kufika nje, kali ya polisi imesimama hapo nje. Nikajiuliza ni nini sasa. Mimi unajua huwa sistuki haraka haraka. Ule msichana amestuka paka hana raha. Sasa akasema mwingieni kwa hiyo gari. Sasa hiyo polisi akasema ngojeni. Akatuuliza hii ni nini? Mimi nikashangaa ni nini. Sasa huyo msichana akawa amestuka yeye tayari hata anatetemeka. Kuangalia ni ile chumvi yake alikuwa ameweka kwa maji anapigia mswaki. Mimi nikamwambia jisemee, akasema ni chumvi. Wakakasirika tena zaidi. Askari akasema kwa nini mfanye maneno kama hii? Akaniuliza huyu askari ni nini? Nikamwambia ni chumvi. Chumvi imekuwaje? Nikamwambia hii chumvi amechukua akaweka kwa maji anapigia mswaki. Hawakubaliana na hiyo neno. Walisema ni sumu. Huyu msichana kwa kuwa anapika ameweka sumu kwa hiyo chupa ili akiwa anapika achukua awawekee kwa chakula awaue. Ilikuwa kesi kubwa hiyo. Sasa tukaletewa makaratasi tusaini. Mimi nilikuwa sitaki kusaini, lakini ikabidi tu nisaini hivyo kwa sababu hata ilikuwa havina vitu vya maana. Na huyu kijana alikuwa amechacha, mwingie kwa gari, mwingie kwa gari. Sasa tukasaini. Tulipokuwa tunarudi nyumbani, askari akaondoka akaenda, tukarudi nyumbani. Huyo kijana akasema, umeona vile mmefanyiwa? Nikauliza, ni wasichana wote wamefanyiwa ama ni sisi? Ni nyinyi. Haya, shida ilikuwa ni nini ndio mkatufanyia hivi? Ni hiyo chumvi hiyo mlikuwa mmeweka kwenyewe, hiyo tu peke yake. Na kweli huyo mwingine tena akaniuliza, wana kuna wawili wanafatana wadogo, huyo mwenye yuko university na huyu mwingine yuko high school. Na akaniuliza ni kweli ni chumvi? Nikamwambia ni chumvi, mimi niliona akifanya hiyo yote, lakini sasa alikuwa anapigia mswaki yake, hata alikuwa hafanyi chochote naye. Basi yeye naye hata alisikitika, lakini kwa kuwa sheria ya huko kitu kikiharibika wote wako upande moja, wakawa wako upande moja, sisi tuko upande moja. Sasa ule mama akashuka, tukateremka huko chini. Sasa hata hatukukula kabisa, tukateremka huko chini, tukakaa huko chini. Tulipo tuko huko chini, akashuka, leta ile simu. Akachukua simu, akaenda akampokonya ile laini na akamrudishia ile simu. Kumbe ni njia ya kumpokonya laini ndio asirudi kupiga simu. Basi ule msichana alilia tu kama mtoto mdogo, alilia, unaweza kutufanyia takataka? Mzee alikuwa yuko, alikuwa ameenda mahali. Unaweza kutufanyia sisi takataka kama hiyo? Ni wewe ndio unatupikia chakula, una maana kabisa. Hey one. Alianza kumtukana, akamtukana, akampokonya ile simu. Basi mimi hata nilishindwa na kufanya kazi, na mimi nami nikawa nimetulia tu namna hiyo. Sasa mzee Kuja siku ile tunaenda mahali mara ya pili, alizungumza njia yote hiyo mpaka huko, na unajua kwenda huko ni kama masaa 2. Alizungumza njia nzima, na mimi ni Rashid naye yuko hapa, hatawezi kusema haraka maneno yakitokezea namna hii. Sasa nikashindwa ni maneno gani hii ilikuwa niseme yenye imetokezea. Basi huyo msaa aliongea, tukafika huko. Basi siku ile tukarudi nyumbani, huyo msichana akawa amepaki hivyo. Sasa ndio wakaanza tutamchinja shingo. Siku ya Ijumaa ndio tutamchinja shingo, yaani Ijumaa kata sakini. Hiyo mama akawa anafurahia maneno. Huyo mzee akasema nitafunga jikoni, nimfungie kwa jikoni, nimgonge tu kichwa afe. Huyu msichana akaniambia wasikie hiyo maneno inasema, nikamwambia nasikia. Awali mimi nilikuwa sisikie Kiarabu, lakini sasa nikawa naanza kusikia sikia. Sasa nikawa hata mimi nami nimeshikwa na uoga, lakini nikawa mimi nakaa karibu na huyu msichana, hata kama lolote itatokezea niwe niko hapo. Kama naweza kumtetea basi asipigwe, niwe nikimtetea, lakini wale ni wengi, mimi ni mmoja, hata nitatetea wapi? Kasemekana tu atachukuliwa apelekwe mahali tu akachinjiwe kutupwe huko, naenda akatupwe huko mbali. Basi wakaongea habari ya kumchinja huyu msichana mpaka mimi nikastuka. Mara nyingine wanapiga simu, ataletwa huko msikitini, achinjwe huko msikitini. Nikashindwa, msikitini mahali pa maombi na ama ni mahali pa kuchinja watu? Sasa huyu mama akaenda na anafurahi sana akifanya hivyo. Siku moja mimi nikamwambia msichana, we toroka uende kwa polisi, lakini polisi ya nchi hiyo ni mbaya, wanaungana tu na watu wa huko, hawako upande wenu, wako upande wao. Alitoroka kweli, akaenda mpaka huko. Kufika huko akanini, akafatwa mara moja na hao watu, wakaenda wakamrudisha, na alienda akafaulu mpaka akaenda kwa polisi wenyewe huko, kauliza, wakamuuliza uliendaje? Akasema nimeenda na mguu. Umeendaje na mguu? Alitanganya watu huko mbali namna yeye, aliendaje na mguu? Kumbe alienda kweli mpaka hii kwa branch, hii ilikuwa ni branch. Maana mimi nimwambie kama kuna shida, tunaona hii wakati tunaenda mahali tunaona hii kuna magari ya mapolisi, gari nyingi tu karibu 100 ziko hapo. Ukikuja tu na miguu yako ikutetee miguu yako ikulete mpaka hapa, alafu ukifika hapa uambie shida yako. Na alifanya kweli hivyo, akaja mpaka hapo, akapatana na mama mwingine polisi, akamuuliza hali yake, wakapiga story, wakaendelea, wakaenda akachukuliwa, akaenda kwa polisi. Sasa huyo mama akapigiwa simu kwa shule, hata aliwachana na maneno ya shule. Haiwezekani, anatoroka kivipi? Walienda wakamrudisha nyumbani, wakaja wakamfungia ndani ya nyumba, akakaa huko siku moja bila kukula, bila kufanya kitu. Na hiyo nyumba iko na baridi, walikuwa wamerekebisha tena, wametoa rangi ya kwanza wakaweka rangi ingine, alafu wakaweka wallpaper ingine, wakatoa carpet chini, nyumba ni baridi. Sasa na huko kuna baridi kweli kweli. Sasa mimi nikawa napika chai na nafunga kwenye fagio, alafu naweka na karatasi ya nylon na napitishia na hapo nampatia anywe kwa sababu ya baridi iko huko. Lakini huyu msichana akatupa hiki kikombe ya warak, yani ya karatasi pale juu. Nikamwambia utaniletea shida, kwa nini unatupa hiyo kikombe hapo? Mtoto akasikia akiwa huko juu. Akaja akamwambia baba yake mimi nazungumza na yeye. Baba yake akashuka mbio mbio, kamera iko ndani ya hii nyumba, kila kitu imeonekana yenye ulikuwa unafanya. Akanipiga kofi. Nikamwambia umenipiga kofi, hata mimi sitaki kazi, hata mimi nataka niende. Na nilikuwa nimemwambia kitambo, kwa sababu hamtaki kunipatia simu, mimi hata sitaki kazi, nataka nirudi kwetu. Akasema kwa nini ulikuwa unaongea naye, ulikuwa unaongea nini? Anataka kunipiga teke. Mimi nikaingia kwa hiyo nyumba ambayo wanakulia chakula. Mama huyo akashuka akanitetea, akamwambia usimpige, wachana na yeye. Kwa nini umpige huyu na mwenye makosa ni mwingine? Akasikia akaondoka akaenda zake. Alipoenda alirudi akaja akaniomba msamaha. Rashidi njoo, pole, nisamee, najua wewe si mbaya, mimi ni wewe ndio umefanya nikakupiga. Nikamwambia kupiga kwa sababu ya ule mwingine mlikuwa mnaongea nini na yeye. Nikamwambia mimi hata sina haja na msamaha yako, ile kitu iko, mimi nataka nirudi kwetu, kwa sababu sasa wewe umenipiga, umeniumiza, umenipigia nini? Nisamee sana Rashid, sikukuwa ninataka kukupiga, nisamee. Lakini ile umbwa ile mnyama yule ndio mwenye shida, yeye ndiye amesababisha hii maneno yote. Na yule naye anasikiliza yote akiwa huko. Sasa mimi nilikuwa nimekasirika, hata nilikuwa nimeondoka ndani ya nyumba, niko huko nje kabisa. Wakawa wananiita hao watoto wake wakinipembeleza. Huyu mama akaja akanipembeleza, usikae huko nje sasa jirani hata asisikie. Yaani maneno ikifanyika nyumba hii haitakikani hata jirani wa huko asikie. Sasa Akaniambia wewe samehe tu, si unajua baba hasira yake ni hiyo. Kila wewe ulikuwa unaongea na nini na huyo? Nikamwambia haina haja niseme nini na mshanipiga. Hiyo imeisha namna hiyo, mmenipiga mimi tena nizungumze nini? Akaenda akafungua mlango akamkulia huyo ukali. Mlikuwa mnaongea nini? Akasema mimi nilikuwa nimemwambia niletee sweta kwa sababu nasikia baridi. Ni haki yako, kwani lazima ulikuwa lazima usikie baridi? Si wewe ndio umejitakia hivyo. Ulikuwa unaenda nini huko kwa polisi? Basi huyo msichana ya watu aliteseka wewe. Siku hiyo nilimhurumia, lakini sina la kufanya. Lakini yeye alifanya ujinga mwingine, eti alisilimishwa. Alikuwa anaitwa Maguluda kutoka huko kwao. Alipofika huko Riyadh akasema, akaambiwa asilimi, akasilimishwa akawa Muislamu, ati anaitwa Asha. Hasa mimi hata huyu mama alikuwa ameniambia na mimi naye ni silimu niwe Muislamu nikitaka, kwa sababu nilikuwa nimemuuliza, sa wakati wa Ramadhani mnapika chakula kingi kingi tena kizuri kizuri, we naye unataka uwe Muislamu, tukukubali tu tukusilimishe, tukupeleke maktaba uende ukasilimishe ukawa Muislamu. Nikamwambia mimi nitakuwa mgeni wa nani nikienda huko kwetu, kwa sababu babu akina babu zangu na kina babu zangu na kina baba na kina mama wazazi wangu wote ni wa Kristo. Mimi nikisilimu nitakuwa mgeni na nani? Hakuna neno, utaenda huko utawabadilisha na hao Waislamu. Kasema hawezi kukubali. Kwanza nikienda nimevalia nguo nyeusi kama hizo, hata watakimbia waseme mimi niko kawaida ama kichwa kimeruka, hakiko sawa. Sema ukitaka tu tunakupeleka maktaba, tunakusalimisha, alafu unafundishwa. Maana mimi siwezi nikakufundisha, lakini kuna maktaba unafundishwa kila kitu mpaka unaelewa na unakuwa Muislamu na utakuwa Muislamu mzuri tu, hii dini ni nzuri. Nikasema rohoni kwangu, dini hii ndio itanifanya mimi niingie mbinguni ama ni dini ya kazi gani hii ambaye ninaambiwa nisilimishwe niwe dini? Mimi sina haja na hiyo dini, wao wabaki na dini yao. Kama wako na dini nzuri, mbona wanafanya maneno kama hiyo kutaka kukata mwingine shingo, na tena wanafurahia nyumba mzima, mji nyumba nzima wanafurahia kukata mtu shingo. Mimi nikakataa maneno yao, lakini huyu mjinga ndiye alijifanya mjinga, akakubaliana na hiyo maneno, akasilimishwa, akawa Muislamu. Mambo yake yakawa yameharibikia hapo. Na ukiwa wewe umesilimishwa kama Muislamu, alafu utoke kwa Uislamu ukiwa urudi mahali ulikuwa, unakatwa shingo kwa sababu umejua siri zao na ukileta siri zao nje hawataki. Kwa hivyo lazima wakatwe shingo. Sasa walikuwa na bidii wakata yeye shingo kwa sababu ya hivyo. Basi mimi nilimuombea sana huyu mama, nilimuombea sana. Nikawa nikamshuhudia, nikamwambia sasa wewe hata heri uende kanisani. Na yeye alikuwa anaabudu Buddha, na Buddha ni mtu tu kibonge kabisa, alikuwa ananionyesha kwa simu yake. Kibonge amefungwa madoido kila mahali, ndio wanamwabudu. Si ni mwanadamu, si Mungu wa kawaida wa mbinguni, ndio wanaabudu hawa wa Asia, wanaabudu huyo Buddha. Sasa nikamwambia heri hata ungekuja kwa Yesu. Angalia mimi niko kwa Yesu, hakuna mtu ananigusa. Hata kupikwa nimepikwa kwa sababu yako nikikutetea. Lakini mimi angalia, hakuna ubaya yote inanipata. Kelele za kazi zinanipata kama kawaida, lakini wewe angalia hata unatajua habari ya kisu. Na akamwambia kama ukienda kwenu chukua Biblia ununue huo ukisoma uje kwa Kristo. Akasema kuna kanisa huko ya Roman. Nikamwambia hapana, usiende kwa kanisa ya Roman. Wewe nenda kwa kanisa aina ingine, lakini ya Roman usiende.